E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari, the Boss Lady ameweza bwana kuandika tena hapa issue nyingine. Nimetoka kuletea issue ambayo Zari Boss Lady kaweza kuandika kuhusiana na Baltazari, yule jamaa mwenye video zake 400. ZARI anasema kwamba tofauti iliyopo kati ya wanume wenu, mwanume wake Zari Boss Lady pamoja na yule jamaa wa Equatorial Guinea Baltazari ni kwamba wanume wenu waga hawajirekodi tu, pamoja pia na mwanaume wake Zari Boss Lady, yani yumo kwenye wanume wengine. Ni kwamba tofauti ni kwamba waga hawajirekodi tu lakini wanume wote ni sawa. Unaona bwana, yani matendo ya Baltazari, ZARI anasema na hawa wanume wengine wote waliobakia matendo yao wote ni sawa. Tofauti iliyopo ni kutorekodi tu wanapokuwa kwenye faraga. Huyu alikuwa ni Zari Boss Lady. Sasa ZARI bwana ameweza pia kuandika hapo ujumbe mwingine kuhusiana na issue ya watoto wake kutaka kudhulumiwa mali zao na ndugu kutoka upande wa baba yao. Zari Boss Lady bwana anasema ameandika haya akiwa huko Thailand ambako leo ni siku ya nne yuko huko, amekwenda kwa ajili ya shughuli zake za kibiashara. ZARI anasema kwamba kipindi enzi za utoto wao anasema enzi za utoto wao ilikuwa ni vyema sana walipokuwa wanatoka vidonda kwenye magoti pamoja na kwenye kichwa, kwenye forehead au wanaita kwenye komwe. Anasema kwamba lakini watoto wetu, yani maana yake watoto wake Zari Boss Lady, ukiachilia mbali na utoto wao, watoto wake sasa Zari Boss Lady wanasema, ZARI anasema wao sasa hivi hawatoki vidonda kwenye miguu, kwenye magoti wala kwenye forehead, lakini wanakuwa na vidonda ndani ya mioyo yao. Anasema watoto wangu mimi mziki ulianza upande wa baba yao, ndugu wa upande wa baba yao walipokuwa wanataka kuiba mali zao. Anasema wakati hao ndo walipaswa kuwa ni watu ambao wanatoa msaada wa kuwa guide na kuwa protect. Anasema what is your story? Vipi kuhusiana na story yako wewe? Yeye ZARI anasema kwamba yeye watoto wake pigo lilianza ndugu wa upande wa baba yao kutaka kuwaiba mali zao. Wakati ndugu hao ndo walipaswa kuwa watu wa kuwa protect na kuwa guide wale watoto, lakini ZARI anasema wao walikuwa ni tofauti, walitaka kuiba mali zao. So anasema vipi kuhusiana na story yako wewe, watoto wako ni kipi ambacho kinapitia kwao? Kwa sababu ZARI anasema enzi za utoto wao vitu ambavyo vidonda walivyokuwa navyo ni vya kwenye kichwa, kwenye kichwa hapa, kwenye komwe, lakini na goti. Lakini watoto wa sasa hivi vidonda viko ndani ya mioyo zao. Naona bwana Zari Boss Lady bwana ameweza kuongea hayo akiwa Thailand.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. They take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the